Misingi ya Friendship Through Sports, urafiki kupitia michezo. Kupitia majukwaa haya tunashindana kwa heshima, tunashirikiana kwa uaminifu na tunajenga urithi na mshikamano wa kijeshi unaovuka mipaka kijiografia, mbali na tofauti za kimila na tamaduni. Lakini kubwa zaidi, kupitia jukwaa hili, kama mnavyoelewa, ndani ya Afrika tuna ajenda yetu ya Silencing the Gun ndani ya bara la Afrika. Kupitia jukwaa hili la michezo linakwenda kutoa msukumo au kuunga mkono ajenda ya Afrika ya kunyamazisha mabunduki kulia ovyo ovyo Afrika, silencing the gun in Africa. Kwa sababu urafiki unaojengwa kwenye michezo, ma CDF wetu wanapokutana kwenye michezo wanajenga uaminifu, trust, wanajenga urafiki. Kwa ikitokea tofauti baina ya nchi mbili, ni rahisi kuambia ma CDF kaeni mzungumze na kuacha au kuepuka kutumia silaha katika ku resolve matatizo yoyote ambayo yanakuja mbele yetu. Wanasema silaha si mara zote inaleta ufumbuzi wa mambo, lakini mazungumzo yanaleta ufumbuzi wa mambo na sio silaha wakati wote. Kwa mimi nipongeze sana kwa dunia kuamua kuwa na baraza hili, kuwa na jukwaa hili la michezo ya majeshi, kwamba kule tunajenga urafiki, tunajenga kuaminiana, tunajenga ukaribu baina ya nchi zetu, lakini na dunia kwa ujumla. Ndugu viongozi na makamanda, tumesema hapa Tanzania ilijiunga kwenye baraza hili mwaka 1973 na imekuwa mwanachama hai na anayeheshimika katika familia hii ya kimataifa ya michezo ya majeshi duniani. Lakini leo tumeandika historia nyingine kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa wanachama ndani ya baraza hili pia. Sasa wanachama huu hakupewa Samia Suluhu, amepewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.